Unajua goli limefungwa na technician eh?
Eh?
Ya, kuna wachezaji wao wanajua boli.
Yeah.
Yaani yule Helfini Hamduni Salim ni mchezaji ambaye anajua sana mpira.
Eh. Mhm.
Yaani wale wachezaji ball dancer wale.
Okay.
Yaani wanaitwa ballers, yaani ni bola bola kweli.
Okay.
Ya, yani yaliomo yamo maestro kabisa.
Yaliyo maestro kweli kweli.
Alikuwa alicheza Azam akaenda nje kidogo kwa amerudi sasa, alirudi Coastal Union msimu wakati unaanza, dirisha dogo kaenda Dodoma Jiji, na ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana.
Yeah. Okay.
Hata kutoka kwake pia kulichangia kidogo utulivu ukakosekana kwenye kikosi cha Dodoma, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana composure ya hali ya juu, yani ana utulivu wa hali ya juu. Mpira ukifika kwake hana papara, anajua aweke wapi.
Yeah.
Hata goli ukiliangalia, yani ni goli ambalo hajapata nafasi ya kugenerate power ya kupiga ule mpira.
Bwana bwana. No, absolutely no.
Yani ameenda ametuliza, ametulia, alafu mguu umetoka hapa hapa nyuma ya mpira kidogo tu, then akakevu mbali kabisa kule anapotakia njiwa kule.
Kama anataka kupiga apigi. Yaani hapa hapa. Na amepatia yani. Bonge la goli. Kataka kumuua.
Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye kama huna uwezo mkubwa wa kiufundi hauwezi kufanya vile.
Huwezi kufanya vile. Yeah.
Sisi tumeona huku upande wa pili.
Nataka kumsema mtu.
Tumeona huku Neo Maema
Nataka kumsema mtu. No, eh. Kuna saa amejaribu hiyo moja ikakataa, ikakataa kweli.
mpira, kuna moja imepigwa mpira umeenda kudondokea kwenye uwanja wa Afcon kule. Kuna Libasse naye hivyo hivyo tumeona.
Kwanza ile mashuti kina Neo Maema na Libasse.
Kule uwanja wa Afcon ule
Ndio watakapoenda kukuta ule mpira.
alikopiga picha Rabi Hume, picha zinazo trend zile.
Eh, picha za trend. Ndio mpira umeenda kudondokea kule.
Mpira umeenda kudondokea kule Neo Maema, Libasse Gueye.
Kwa pale ameshindwa kufanya alichokifanya.
Helfin Hamduni, yes, yeah. Ile ni kuna namna ya upigaji wake ile mipira
Kuna namna ya kupiga. So unaosha.
sio unapiga tu kama unafunga rugby.
Eh. Mbona kama unaanza
Hapana, nazungumzia kwamba wao ni wachezaji wakubwa, wanatakiwa wafanye kitu kikubwa.
Eh? Eh. Yes. Hiyo nakubaliana nayo. Yeah, nakubaliana nayo.
Ikitokea eti Chama anakosea kama vile, lazima tu atasemwa, kwa sababu hatujazoea Chama kufanya vile.
Yeah, haiwezekani. Sio tabia yako. Umeitoa wapi?
Kabisa.
Yeah.